Wachezewe msumari Badamo Platinum. Maana yake anasema kwamba social dedication to Mbaruk Mwalimu and his lover. Mazeno anatakia maisha marefu yenye furaha. Ni kijana mpole kutoka Maroroi, Kanairo.
Kijana mpole ametulia siku hizi.
Lakini
Tangu Omwesha aanze kuteka anga ni kama wanashindana, Omwesha akiwa juu,
yeye anakuwa chini. Habib amemsmoke out by the way.
Ala.
Wambea, mao vipi? Ni Kevo kutoka Nakuru Percent Supermarket iko ndani hadi tamati, au sio?
Ndio.
Mwanangu, situfanye ile kitu.
Twanalo.
Bismillah.
Hii si ya kusahau.
Atenene
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, leo ndio ile siku ambayo mbuzi kajileta mwenyewe kichinjioni.
Ala.
Yaani Mungu ana work in very mysterious ways by the way. Leo hii bwana, tunamweka hewani katika hii si ya kusahau ni mtoto wa kike wa Kidigo, mtoto wa kike ambaye aliokoa maisha yangu sana, kwa sababu huyu Mbaruku tungemkosa. Huyu. Ah. Mwanangu, tumetoka Kanairo tunaenda, ama nitatoboa siri,
Mwanangu, uko sure hii kazi unaitaka?
tunaenda Meru. Tumefika Meru bro, tuko na show, wakati huo tuko highway. Tumepanda gari ambayo inatuchukua wafanyikazi wote kwenda kule, mchizi hayupo. Show inafanyika saa 2, mchizi hayupo, simu hayupo.
The teacher is not
Idea. Inafika saa 4, mchizi anaingia na gari mbili, moja jeep, moja sijui gani, yani kumejaa jamaa hivi, yani kukifunguliwa tu mwalewa, yani ile hewa ya ndani.
Unasema ukifungua ni kampuni.
Ukifungua dirisha unawaka.
Hey, waka waka.
Yani bro, mshukuru Habibti na Mungu wako ndugu yangu huyu.
Alafu hiyo siku the following Monday, the following morning tumerudi kazini.
Naam.
212 alikuwa na ofisi na Linda hapo highway.
Naam.
Ukipanda tu before uingie kule newsroom,
Ilikuwa tu hapo kwa mlango hapo tu, hiyo kwa
Naam.
hapo tu mwanzo hapo.
kona.
Naam.
Linda nilipopita akaniita Mbaruk, come. Nikafika mwanangu.
Naam.
Kitu nilichoambiwa hapo, nilisikia tu 212 anasema lakini si bora kijana alifika Meru. Na akaactivate. Sio ndio muhimu Linda. No, you know, not 12. No, no.
Na unajua boss Linda akikupa neno,
Yani
Amekupa.
yule ni msutaji wa kizungu mwanangu. Lakini bwana alhamdulillah, thank God for Habibti bro. Mimi pia na thank God kwa sababu hii ni kombo.
Alhamdulillah.
Na unajua mmoja kama yupo inaenda kombo kombo.
Kombo kombo.
Bwana vipi?
Sawa, wala tufanye hivi basi. Leo nayo okay.
Bwana tunaongea naye katika hii si ya kusahau leo hii is none other than Hadya Mwasiwa aka Habibti. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Nashukuru, alhamdulillah.
Asante, asante kwa kutushikililia kijana.
Mmeni ambush.
Asipotee.
Huyu ningekuwa tushampoteza huyu.
Wajib, alhamdulillah.
Yaani umemshepu kijana amebadilika.
Kweli alikuwa vipi bwana?
Yaani kuna mambo ukisema hapa ndio yavunjika, afu tambua oh Mjaluo ana wivu.
Nakwambia, ona sura ya Mbaruk inakwambia, oi.
Usiseme.
Sawa basi, acha niangalie chini.
Nikianza, oh baba ni mkubwa chikundi. Oh. Kunde pojo mbaazi. Bwana Hadya Mwasiwa, ni nini katika maisha yako ambayo huwezi kukisahau?
Ni vingi, lakini mimi unajua maisha yangu yamekuwa boring shemegi, maanake nilikuwa nalelewa nyumba, babangu alikuwa mkali sana. Kwa umuhimu wake na uona sasa hivi, kwa hivyo I'm not complaining. Kwa hivyo there's nothing much ya katika maisha yangu kabla ndoa yangu.
Naam.
Kwa hivyo mambo ambayo yametokea kuanzia nikutane na Mbaruk mpaka sasa hivi mengi ni mazuri ambayo siwezi kusahau. Lakini the day that I became a mom ndo ambayo sasa hivi ni siku ambayo hatuwezi kuisahau sote, kwa sababu ilikuwa na heka heka nyingi.
Ilikuwa lini? Ilikuwaje? Ile siku ambayo ukapima ikachora mstari miwili.
Hiyo nilifurahi tu, lakini sasa hiyo being baptized to motherhood is something else.
Naam.
Manake tulikuwa na matarajio tofauti ya kujifungua kawaida kama wanawake wengine tu, alafu complications zikatokea mwisho wa muda karibia almost, yani masaa kidogo tu ambapo tungekuwa labda tujifungue.
Naam. Naam. Naam.
Na mume wangu akawa hayuko. Nilikuwa nimemrelease aende nyumbani, ameketi hapo usiku mzima.
Naam.
Alafu pia kuna vitu vilitokea sikuvipenda. I felt like kulikuwa kidogo na utepetevu kidogo. Sitaki kusema kwa sababu ni hospitali ambayo naiheshimu na pia ningependa kurudi huko.
Naam.
Lakini ilikuwa hatari sana kiasi cha kuwa labda angenipoteza yeye ama tungepoteza Muhsin.
Naam. Naam.
So ilibidi nijitilie mwenyewe saini kuingia theater kwa sababu alikuwa hayupo.
Na amechoka saa hiyo.
Nakumbuka daktari akimpigia simu amefika parking, akimwambia itabidi tuende theater. Nikamsikia, yani namsikia daktari yuambembeleza kwa sababu yuabishana. Kwani huwezi kumuinduce, lazima tuende.
Naam.
Mamangu alikuwa pia. Mamangu sasa sikujua kumeendelea nini, lakini mimi daktari akasema sisi sasa hivi tutakuwa maisha ya mtoto kwa sababu pale ilipofikia tuweza kosa pia mtoto ama tukose mtoto mwenye afya, awe labda na mapungufu ama ulemavu, kitu kama hicho.
Yeah. Yeah. Naam.
So ikabidi nijitilie saini mwenyewe nikilia kwa sababu sikutarajia kwamba nitakwenda theater alafu kumbe nitakwenda bila watu wangu.
Na hujui yani kutatokea nini kule.
Na sijui kama nitatoka ama sitotoka.
Naam.
Unajua kuna ile realization kwamba oh, si elective, ni ile kwamba ni emergency.
Naam. Yeah. Yeah.
So nikienda kila kitu kikawa sawa alhamdulillah, lakini sasa yaliyotokea nikiwa niko kule ndani pia ndio yakanifanya nikajua jinsi upendo mume wangu alionao kwangu, kwa sababu alikuwa very worried.
Naam.
Nikitoka alikuwa ame make sure nimepata the best room, yani he was doing his best kama yuko huko.
Naam.
Lakini dadangu Mariam aliyokuwa pale ndo hakuwa na wakati mzuri. Shemegi, kwani ninakwambiaje shemegi? Shemegi nikikupigia simu nataka ushike shemegi. Shemegi ndio maana yani mwanamke wa watu ampata shida hiyo.
Alipata tabu sana.
Ai, shemegi bado mbona hawatoki shemegi? Wamekaa. Shemegi pia mimi sijui nimemwona. Ah, shemegi mimi yani, lakini alhamdulillah. So hiyo ndo siku sitasahau, na naomba Mungu zengine Mwenyezi Mungu akitupatia riziki ya vizazi zaidi labda ziwe zitafunika hiyo, lakini becoming a mom was just the highlight of my journey.
Wow. Naam. Mwaka gani, tarehe ngapi, mwezi gani?
Mwaka 2022 mwezi kama huu tarehe 22. Very poetic.
Wow. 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 Congratulations guys.
Ndio siku Muhsin Bayuk Mwalimu.
Wasema what happened?
What happened? Kijana the heir to the throne.
Wow. Al-Makhtum.
Al-Makhtum. Kijana mwenyewe.
Au sio? Wow. Bwana, thank you so much Hadya Mwasiwa kuweza kushare story yako nasi. Shukran kumtunza huyu kijana. Nasemaje? Mungu awazidishie maisha marefu sana.
Amin ya Rabbi.
Amin.
Nani muzikane na tukifika heaven tupatane kule pia.
Amin thumma amin.
Amin.
Amin ya Rabbi. Hapo kwa heaven shemeji.
Insha Allah.
Amin.
Alafu nimuone yachukua Huru line na mimi niko hapo.
Bwana.
Nasema hivi, hata wakaja 72 ni wewe kufa kuzikana duniani na akhera.
Pigo tena zaidi. Aya, hiyo ni ya radio, tupe ile real.
Amin ya Rabbi.
Ukiipata mahali na hii.
Tukulipe si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.